Hili ni tukio la kwanza la kihistoria katika uongozi wangu, sijawahi kupata tena msiba kama huu ambao umeleta changamoto kama hii.
Naam, kwa mara nyingine tena tumefika eneo ambalo aliziko Bariki. Kumbuka tu haya yote yalifanyika katika kata Ngarenaro, lakini mtaa wa mita 200 ndani ya jiji la Arusha. Huu ni mwonekano mpya baada ya serikali kutoa amri kuwa eneo hilo libomolewe na kufanywa eneo maalum kwa ajili ya makaburi ya familia. Tulimuona diwani amefika hapa, lakini mwenyekiti wa eneo hili tupo naye, tunaongea naye hapa tukizungumzia basi baada ya tukio hilo kukamilika ni jambo gani litafata, pengine labda kuna maboresho ya makaburi kujengwa tena vizuri, lakini pia tungependa kufahamu kutoka kwake nani ambaye atakuwa ni muhusika au mmiliki wa hili eneo, litakuwa chini ya serikali au linabaki chini ya familia. Nipo na mwenyekiti hapa, tulifanya naye mahojiano kipindi cha nyuma kidogo, siku chache zilizopita, lakini atajitambulisha tena. Mwenyekiti, hongera kwa kazi.
Asante sana.
Tukumbushe majina yako.
Mimi naitwa Winston Samuel Eza, mwenyekiti wa mtaa mita 200 kata Ngarenaro.
Nikupe hongera, nikupe pia pole, maana umekuwa na jukumu zito, kazi zito. Zoezi la kubomoa limechukua siku ngapi?
Zoezi la kubomoa leo linaenda siku ya pili katika ubomoaji. Nashukuru Mungu kwamba limekamilika. Ni swala la kufanya usafi, kuondoa hicho kifusi na kuhakikisha eneo hilo linabaki kuwa ni sehemu ya makaburi ambayo itamilikiwa na familia.
Wakati mkiendelea na zoezi zima la kubomoa ile baa, pia kwa ajili ya eneo kuwa maalum kabisa kwa ajili ya makaburi ya familia, tungependa kufahamu ni mazito yapi uliyapitia wakati wa zoezi hilo?
Nashukuru Mungu kwamba nimepata ushirikiano na familia. Baada ya kuambia kwamba wabomoe hilo eneo, walitoa ushirikiano. Kwa hiyo sikuona mazito, kwa sababu baada ya kubomoa ile hatua ya kwanza na siku ya pili tulishirikisha hivyo hivyo na wakatupa ushirikiano, tukaweza kukamilisha zoezi hilo leo.
Amna labda tofauti zilitokea, mabishano wakati amri imetoka eneo hili libomolewe maalum kabisa kwa ajili ya makaburi ya familia, pengine labda wanafamilia wengine walilipinga, haukukutana na hali kama hiyo?
Hali hiyo sikukutana naye kwa sababu aliyekuwa anaishi hapa na papa, na hata sasa yupo, amenipa ushirikiano kwamba nilimshauri kwamba kwa sababu nimeshakuwa ni sehemu ya maziko, huwezi tena kufanya biashara ya baa, ni heri eneo hili libaki wazi, naye akatoa ushirikiano huo wa kufanyaje, wa kuweza kubomoa eneo hilo, na yeye ndiye amebomoa, maana yake ndiye amelipa watu ambao walibomoa eneo hilo.
Kuna baadhi ya tetesi zilizuka pia kuwa mtaani kule alipokuwa anaishi Elibariki, pengine walikuwa na mpango wa kuja kufanya fujo katika eneo hili. We kama mwenyekiti ulisikia taarifa hiyo na ulichukua hatua gani?
Hizo tetesi kwamba walikuwa waje siku ya Jumatatu kufanya hilo, niliwasiliana na mwenyekiti wa Sinoni, nikamwambia hilo zoezi la kubomoa litafanyika, kwa hiyo naomba hilo grupu la kutoka Sinoni lisije kwamba tutafanya yale ambayo tumeelekezwa, na sisi tumefanya hilo jambo na tumesafisha eneo hilo, tumebomoa hilo eneo. Kwa hiyo na sasa liko wazi na litaendelea kuboreshwa kwa kuweka uzio na kuhakikisha eneo hilo linakaa salama kwa ajili ya maziko kwa wengine ambao tutatangulia mbele ya haki.
Sasa eneo ni maalum kabisa kwa ajili ya makaburi ya familia. Eneo liko chini ya usimamizi wa familia au linabaki chini ya usimamizi wa serikali kama ilivyo? Serikali ndio ilitoa amri eneo hili libomolewe na kufanywa maalum kwa ajili ya makaburi ya familia.
Asante. Eneo hilo litabaki chini ya familia. Tayari eneo hili litakuwa ni sehemu ya madhabahu kwamba ilishatakaswa, ni sehemu ya kuzikia, kwa hiyo itabaki chini ya familia. Kwa hiyo itakuwa chini ya uangalizi wa familia. Kwa hiyo serikali ya mtaa kinachokijua tu kwamba eneo hili familia imetenga kwa ajili ya maziko.
Hamuhofi pengine labda ile tofauti iliyokuwepo ndani ya familia, mwingiliano unaweza ukatokea tena na mtu akaja kubadilisha huo utaratibu?
Mwingiliano upo, ndio maana serikali ipo na ndio maana sisi tunasimamia kwamba tunalijua eneo hili kwamba familia imetenga eneo hili rasmi kwa ajili ya maziko na sisi tutasimamia hivyo.
Kipindi chote hicho kuna mtu yote ambaye ataendelea kuishi hapa?
Bado kuna familia inaishi hapa. Kwa hiyo bado familia inaishi hapa, ni ile biashara tu imehama sasa, hakutakuwa tena na biashara ya baa.
Kwa tukio kama hili pia we kama mwenyekiti una wito gani kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kuwa na hofu, familia ziwe na hofu ya Mungu. Zikishakuwa na hofu ya Mungu watajali utu wa mtu, kwamba mtu anapotangulia mbele ya haki, familia imeshakaa, imeshapanga mipango yao kwamba mtu atakapoondoka, atakapotolewa katika maisha haya, watakuwa na sehemu ya kuzika. Hii imetokea kwa sababu familia haijakaa sawa, ndio imetokea jambo hilo la kufarakana, hata kupeleka vikao kwenda kufanyika kituo cha polisi, kushirikisha jeshi la polisi, kwa sababu ya familia haijakaa kupanga mipango yao.
Katika uongozi wako ulishawahi kukutanaga na tukio kama hili pengine au kusikia?
Hili ni tukio la kwanza la kihistoria katika uongozi wangu, sijawahi kupata tena msiba kama huu ambao umeleta changamoto kama hii.
Una ujumbe gani kwa wananchi wako ambao uko nao katika mtaa huu wa mita 200?
Wito wangu kwa ile ambalo imetokea kwa familia zote kwa mtaa mita 200 wananchi wajifunze hili, ili ni funzo kwa wote kwamba familia sasa ikae kwamba waeke mipango yao sawa, kwamba endapo tutakapotolewa katika maisha haya tujue kabisa tumeweka mipango yetu sawa. Na hili limetokana kwamba hatuwashirikishi watoto wetu kwamba eneo hili limepangwa kwa ajili ya hii shughuli hii na eneo hili limepangwa kwa ajili ya maziko. Hii ndio imeleta faraka kutoka kule Sinoni kukataliwa sehemu ya kuzika hadi kuleta baada ya vikao kuleta kuja kuzika huko. Kwa hiyo wito wangu, familia zote zikae, wapange mipango yao. Yanapotokea haya, manake baada ya maisha haya lazima tutakufa. Ndiyo ni njia ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo baada ya haya tutakufa. Baada ya kufa lazima tuwe tumeweka mipango yetu. Maana ni mpango, hiyo ni kufa ni mpango wa Mungu.
Asante sana mwenyekiti, kila laheri pia katika uongozi wako.
Nakushukuru nawe pia.